Mamlaka ya hali ya hewa mkoa wa Manyara imewataka wananchi mkoani humo kuwa na tahadhari pale wanapoona upepo mkali unaofanana na kimbunga ambao kitaalamu unaitwa dust devil ama kinyamkera, kwani huleta madhara makubwa ikiwemo kubeba vitu vizito hadi angani na kisha kuviangusha kama ilivyotokea jana Oktoba 14, 2024 Babati mjini kwa kulibeba tenki la maji hadi angani. Akiongea na Ayo TV kwa njia ya simu, afisa mfawidhi wa mamlaka ya hali ya hewa mkoa wa Manyara Seliva Mzio amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la kinyamkera kubeba matenki na kutupa upande mwingine, na kusema kinyamkera mara nyingi hutokea kipindi cha kiangazi baada ya jua kali. Mimi ni Bakari Chijumba.
Jina langu naitwa Selva Mziho, afisa mfawidhi mkoa wa Manyara, hali ya hewa. Kutokana na hali iliyotokea leo ya hali ya hewa iliyotokea ambayo imeonekana kuna kitu kama kulikuwa na dust devil. Tunajua kuwa upepo unavuma kutoka kwenye high pressure kwenda kwenye low pressure. Hasa kwenye eneo ambalo kuna low pressure, upepo unaelekea huko kwa sababu dunia yani kujibalance. Sehemu ambayo kuna hewa nyepesi ndiko ambako upepo unaelekea kwa ajili ya, na hii inatokana kwa ajili ya jua. Kwa mfano jua limewaka sana, kwa hiyo hewa mahali hapo ina expand, na ikisha expand inakuwa ni nyepesi, ndio tunasema kwenye low pressure. Ikisha expand inaita kwenye low pressure. Inakotokea kule kunakuwa kwenye high pressure. Kwa hiyo inapoenda maeneo yale ambayo yako wazi, yale hewa imekuwa nyepesi, ndio inasababisha vitu kama hivyo, inaitwa dust devil. Ndio kama hiyo hali mlioiona leo iliyotokea. Athari kama ulivyoona leo, watu walikuwa wanakimbia, imebeba matenki kama vile imenyanyua juu kwa kimbunga kile, kwa dust devil ile, hata wewe mtu inaweza kukunyanyua tu. Nadhani nyinyi wenyewe mmeona, inaweza kaizua hata mapaa ya nyumba. Kunakuwa na athari ya destructive ya baadhi ya vitu pia. Kinyamkera ninavyosikia, lakini sina uhakika sana, lakini na mimi naifahamu jina la dust devil, nadhani ndio hicho kinyamkera. Ni mtu ukiona kitu kama hicho ni kukaa mbali na eneo hilo, kwa sababu hiyo ni nature, hatuwezi kuzuia. Ni nature ambayo imeumbwa na Mungu, hewa kutoka sehemu ambayo kuna high pressure kwenda kwenye low pressure kwa ajili ya kukava ile nafasi. Kwa hiyo ni kujiepusha kwa kukaa mbali, na ukiona kitu kama hicho unasogea mbali.
Simuona hicho, simuona hicho, hicho ndo balaa hicho. Yaani hicho ndo balaa hicho, hicho. Hicho ndo balaa hicho. Oh! Oh! Ah! Ah! Ah, hicho ndo balaa, mimi nikwambia hicho ndo balaa hicho. Yaani hicho ndo balaa hicho. Eh? Hicho ndo balaa hicho. Huyo huyo, ile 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 ile. Hiyo.